Awali ya yote, tunawashukuru wafadhili wetu UNICEF kwa kutuona kwa namna ya pekee sisi kama Red Cross ni jukwaa sahihi la kuifikia jamii na kuweza kufahamu jamii inawaza nini kuhusiana na UVIKO 19. Tuna vijana 10 wako kwenye kitengo chetu cha uratibu wa taarifa ambao kazi yao kubwa wanakusanya na kujibu maswali mbalimbali ambayo wanaulizwa na jamii yanayohusiana na UVIKO 19. Jukwaa hili limewekwa mahususi kuweza kujibu maswali yenye ukakasi kwa jamii yanayohusiana na ugonjwa wa COVID-19, ambapo kwa kuanzia tumeanza na vijana 10, tumeanza kwa wiki hii ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kupokea kesi au kupokea maswali zaidi ya 2000 na kuyatolea ufafanuzi kwa jamii. Kwa hiyo kwa namna hiyo inapunguza ule ukakasi na mtizamo hasi wa jamii kuhusu huduma za UVIKO 19 ikiwemo na chanjo ya UVIKO 19.
Naitwa Takrima Musa, ni volunteer wa Red Cross ambaye inashiriki program ya Jambo la Chanjo. Platform ya U-Report katika Jambo la Chanjo inapokelewa vizuri na watu, wana respond vizuri, wanauliza maswali mbalimbali, na pia mfumo huu ni rafiki kwa sababu unamfikia kila mmoja ambaye hata yuko sehemu za vijijini. Kwa hiyo ni platform nzuri na inashirikisha kila mmoja kuweza kupata elimu juu ya chanjo.
Mimi naitwa Kulwa Mwenda, ni volunteer wa Red Cross lakini pia ni mwanachama. Ninapenda kuzungumzia kidogo kuhusiana na huu mfumo wa Jambo la Chanjo katika kufikisha ujumbe wa kuhamasisha kuhusiana na chanjo kwa wananchi. Mfumo huu wa U-Report katika kuhamasisha Jambo la Chanjo, wananchi wamepokea katika maeneo tofauti tofauti. Changamoto ya kwanza, wananchi wengi hawana elimu kuhusiana na umuhimu wa kuchanja. Kwa hiyo hata maswali mengi ambayo wanauliza ni kwamba wanahofia kwamba chanjo nikichanja siwezi kupata madhara. Hilo ni swali ambalo linaulizwa sana sana. Lakini pia yule mtu ukimwelewesha, mwisho wa siku anakuelewa na inaonekana kabisa anakwenda kupata chanjo. Kwa hiyo nipongeze kwamba huu mfumo ni mfumo mzuri ambao unarahisisha wananchi kuweza kupata taarifa za kweli na waweze kupata chanjo.
Mara nyingi watu wanauliza, wanakuwa na wasiwasi kwenye chanjo. Tunapokea jumbe zinazouliza chanjo ni salama. Na sisi tunawajibu chanjo ya UVIKO 19 ni salama na imethibitishwa kitaalamu kabisa na ni salama kwa mtu akiipata na haina madhara yoyote ile. Ingawa chanjo zote zinafahamika zina maudhi madogo madogo ambayo yanampata mtu anapopata chanjo, lakini haimaanishi kwamba chanjo si salama. Chanjo ni salama, na tunawaambia wananchi wengine wanakuwa wanauliza kwani corona bado ipo? Tunasema corona bado ipo. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza waendelee kuchukua tahadhari na hatua zaidi za kujikinga na UVIKO 19. Kwa hiyo jukwaa hili tunategemea kwenda nao kwa siku zaidi ya 42. Tuweze kujibu maswali ya jamii kupitia SMS, tuweze kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali ya UVIKO 19. Pia tunawapa namna zingine ambazo kama watakuwa na maswali ya ziada wanaweza wakauliza. Tunatoa namba ya Wizara ya Afya moja kwa moja, namba 119, ambayo mnufaika anapiga bure kwenda kule na anauliza swali lolote linalohusiana na UVIKO 19. Lakini pia kwa mirejesho mingine ambayo inahusiana na huduma tunazozitoa sisi kama Red Cross, tumewapa namba yetu ambao wanaweza kutupigia na kupata taarifa za ziada na maelezo ya ziada ambao tunawaeleza kila siku. Namba yetu ni 0800 750 150. Tunawashukuruni sana, tutaendelea kwa pamoja nanyi. Red Cross ipo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu na kusaidia watu wenye uhitaji katika nchi yetu Tanzania. Asante sana.